Tumwambie kwa ajili ya umaskini na ukosefu, mtu huyu anasema ata protest. Okay, twende chapter 10 verse 27. Ndarudi hapa tu baadaye. Let's read together 27, that is chapter 10. It shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulders and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil. Read it again. 1, 2, 3, let's go. It shall come to pass in that day, burden will be taken away from where? Your shoulders. And the yoke from where? Your neck. And the yoke will be destroyed because of what? Because of the anointing oil. Okay, let's go 32 verse 15. Let's go 32 verse 15. Nimalizie hapa. Ndio nitoe kwa scriptures. 32 verse 15. Let's read together. Until the Spirit is poured upon us from on high, and the wilderness become a fruitful field, and the fruitful field is counted as a forest. Let's read together. Now, this morning, I want to talk to us the message that I call, it is only by the anointing,you will break through. Ni kwa ajili ya mafuta peke yake utapenya. Sitaki kujua vitu zote unajua ya kufanya mtu apenye, lakini nimejaribu nyingi na ile ninaona leo ni mafuta. Now, mafuta ni nini? Naweka kwa lugha rahisi ya kila mtu ataelewa. Hapa kanisani tuna kitu inaitwa olive oil. Sawa sawa? Olive oil ni mafuta ya mizeituni ambayo imetengenezwa na wakulima kwa ajili ya chakula. Kuna olive oil ya kujipaka, kuna olive oil ya kuponya, ya kufanya massage, kuna olive oil ya kupika, na hii ni ya kupika, ya kukula. So hii unaweza kunywa na itakuadhiri. So hii mafuta yenye naongea habari yake sio hii mafuta, ninaongea juu ya mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo ni maneno yanayotokana na Mungu ya kusukuma mtu atoke mahali yupo aende mahali anafaa kuwa. Sasa hii mafuta Bible inaweka kama point of contact, ya kwamba nikisema nitamwagia Pastor Mary hii mafuta, ninasema ninamwelekeza Mungu Pastor Mary. Umesikia? So hii ni mafuta ya chakula na inafanya kazi, lakini hii ni kama point of contact. That's why hata bila hii unaweza barikiwa bila kupakwa hii. Umesikia? Kuna watu wengi hawajapakwa mafuta but they are blessed. Na kuna wale wamepakwa who are also blessed. Sio kanisa zote zinapaka watu mafuta. Kuna makanisa haiamini mafuta na kuna wale wanaamini kama sisi. Praise the name of Jesus. Maana kazi ya mafuta inafanya kazi karibu nne. Ni point of contact ya vitu kama nne. Namba moja, mtu akiwa mgonjwa anapakwa mafuta na kwa maombi ya imani mtu anapona kulingana na James. Sawa sawa? Kitabu cha James. Ya pili, mtu anatengwa. Kama vile sasa Pastor Edith on Thursday alitengwa pamoja na wale wahubiri wengine wote tukawatenga. Sasa wamewekwa wakfu na wamewekwa kando wamtumikie Bwana, wanapakwa mafuta. Umesikia? Vile vile unaweza jenga nyumba, tunaenda tunamwaga mafuta kuibariki na kuitakasa. Kazi ngapi? Vile vile viongozi, mtu anaweza kuwa president, anaweza kuwa member of parliament, anaweza kuwa governor, anatengwa, akishachaguliwa anamiminiwa mafuta. Hiyo ni kusema kwamba ni point of contact ya Mungu kupitia hiyo kubadilisha maisha ya mtu.
Lakini kuna maneno mazito inaitwa maneno ya mafuta, maneno ya kiungu, maneno ya Roho Mtakatifu yananenwa juu ya mtu ambayo ndio inafanya kazi. Ndio Apostle James anasema kwamba hamuhitaji kufundishwa na mtu kwa sababu mtafundishwa na mafuta. Ni nini anamaanisha? Anamaanisha ile hekima ya Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu utafundishwa na Mungu kupitia hayo. Now, kwa nini nasema kwamba ni kwa ajili ya mafuta tu? Ya kwamba utapenya kupitia mafuta ama uta break through kupitia mafuta. Ninasema kupitia nguvu za Mungu ndio uta break through. So neno rahisi ya kukuambia nguvu za Mungu ni kusema anointing. Umesikia? Wahubiri akinua mkono anasema kwamba receive the anointing, receive the power, receive the anointing. Akimesimama hapa naye anasema receive the anointing. Anasema kwamba receive the divine power of God. Receive the hand of God. Receive the supernatural power that will cause you to go to the next level. So when I talk about the anointing, I'm talking about the power of God. I'm talking about the hand of God. I'm talking about the favor of God. I'm talking about the power that will push you from where you are and take you to the next level. Wangapi wameshika? So umeelewa mafuta ni nini? So mafuta sio olive oil. Mafuta ni maneno mazito ya kiungu yanayonenwa juu yako. Isaiah 57. Let me show you something. Isaiah 57 verse 19. I create the fruit of the lips. Stop. Who created the fruit of the lips? God. What you say, God want, God create. Let's go 44. Now, God create the fruit of our lips. Number one. Number two, he confirmed the word of his servants. So when I talk about the anointing, nikiongea juu ya mafuta, naongea juu ya maneno enye Mungu anafuatilia yanayonenwa kwa madhabahu. Kwa mfano, sasa hivi ninaongea na ninaposimama kwa neno la kiunabii, ninasimama na mafuta. Sawa sawa? So umeelewa mafuta ni maneno ya kiunabii, ni maneno ya Mungu, ni maneno ya mafuta ambayo watumishi wanaongea kwa madhabahu ya kubadilisha maisha yako. Sasa nimesimama kutangaza kwa mafuta ya kwamba wengine wenu before the end of this month of May you will come back here with a big testimony. Asante. Sasa hiyo ni mafuta ninaongea. Haitawezekana kwa vitu vingi, lakini itawezekana kwa mafuta, kwa maneno ya kiunabii. Let me show you in Hosea 12:13. By a prophet, the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet he was preserved. In other words, he preserved them. So the word that men of God speak in the altar, they speak the anointing, they speak power, they speak supernatural words in the spirit that help you to get out of where you are today and be where God wants you to be. Maisha ya mtu imejaa maneno. Maneno ndio huinua watu. Mtu hainuliwi na vitu, mtu huinuliwa na maneno. Sasa hivi nikiambia mke wangu utabarikiwa, itaingia akili yake na atatembea akijua amebarikiwa. Nikimwambia Lea kama politician utashinda vita ya kisiasa, ataondoka akijua kwamba man of God ameniambia nitashinda. Kwa hivyo hakuna vile atakutana na kushindwa, kwa sababu akili yake, roho yake, maisha yake amejaa ushindi. Hayo ndio maneno ya mafuta. Ninasema kwa hayo mafuta na haya maneno ya kiungu utatokea. Sasa nianze kuhubiri. Yule mtu anasema, sikiza, umaskini ni mbaya, poverty ni mbaya. Afadhali utembee na utajiri kuliko utembee na umaskini. Sasa mahali tumesoma, mtu ana protest anasema hamtanifanya mponya watu kwa sababu sina chakula kwa nyumba yangu.
Hamtanifanya kiongozi kwa sababu hata sina mavazi. Now, ili utoke kwa hiyo maombi ya kusema sitafanyika kwa sababu sina, unahitaji mafuta. Kwa sababu nira fulani ikivunjika kwa maisha yako, utafanyika mponya watu. Kuna nira ikivunjika kwa maisha yako, mavazi itapatikana. Kuna watu wengi hapa Mungu amewapaka kwa mafuta ya uongozi na kuinuka kimaisha, lakini hawajui kwa sababu umaskini umewafinya. Sasa kuna mtu nikikwambia Mungu amekuita uwe mhubiri, unarudi kuangalia maisha yako. Wengine nikikwambia Mungu amekupaka mafuta kuwa mwanasiasa, unaangalia background yako. Mimi nani atanisikia kama mwanasiasa? Kwa sababu Mungu inua wanasiasa hata church. Wanasiasa wale wanainuliwa nje ya church, they are not real. Wale wanainuliwa ndani ya church ndio real politicians and real men of God. Kwa sababu mafuta ndio inainua watu wote na kuwafanya watu wa maana. Sasa mnisikie ndugu zangu, nimekuja na hili neno. Mafuta matakatifu ya Mungu ina uwezo ya kukupenyesha. Maneno ya kiunabii, maneno ya watumishi wa Bwana yanayozungumzwa yana uwezo ya kubadilisha maisha yako yote. Anasema ni siku hiyo, I will protest that you will not make me a healer of people because I don't have cloth and I don't have food in my house. But the Bible says in verse 10, in chapter 10, verse 27, that very day the burden will be removed in his shoulders and the yoke will be broken because of the anointing. Nasikia anointing kwa hii madhabahu leo ya kuvunja nira fulani katika maisha ya watu. Mimi najua umesoma na umemaliza shule, lakini bado unatamaka. Ninajua unafanya biashara kila asubuhi, saa 12 umefungua duka na unarudi jioni bila kitu. Unahitaji nira fulani ivunjwe. Unaenda ofisini, badala urudi na amani jioni, unarudi nyumbani ukiwa unasononeka, ukiwa na majuto. Kwa nini hata kazini unafanya? Kuna nira unahitaji ivunjike, kwa sababu kuna nira ikivunjika ambayo ni mafuta itaondoa, utapata kibali kwa kila kitu unafanya. Utapata kibali mahali pako pa kazi, utapata kibali ya kazi, utapata kibali katika jamii yako. Hautatembea katika kukataliwa. Rejection will not be part of your life. Why? Because the anointing will connect you after breaking the yokes. Ili maisha yako ipate mwangaza, unahitaji mkono wa Mungu. Nimesema unahitaji mkono wa Mungu. Ili maisha yako ipate mwangaza na mwelekeo, unahitaji mkono wa Mungu. Nimesema unahitaji mkono wa Mungu. Unahitaji mkono wa Mungu maisha yako ipate mwelekeo. Nasimama kutangaza katika jina la Yesu ya kwamba kupitia mafuta leo, kupitia mafuta leo, kupitia mafuta leo, kila nira kwa shingo yako ivunjike. Nasema kila nira kwa shingo yako ivunjike. Chochote inafunga kwa maisha yako usiingie kiwango ya juu, lazima ivunjike. Ukihusisha Mungu, mafuta yanatokea. Ukihusisha Mungu, nira inavunjika. Chochote inafunga maisha yako leo naikemea. Chochote inafunga maisha yako leo naikemea. Chochote inafunga shingo yako leo naivunja. Nasema mafuta ivunje kila nira. Chochote inafunga maisha yako nasema leo naikemea. Naiongelesha ikuachilie. Nasema naiongelesha ikuachilie. Verse 15:32 inasema mpaka roho kutoka juu iachiliwe na imwagwe juu yetu. Tusome pamoja. Listen, until inamaanisha as long as the Spirit is not poured on us, we'll continue to be in the wilderness. So all of us, we need the anointing.
We need the Spirit to be poured on us. Ikisha poured on us, what will happen? The yoke in our neck, it will be broken. Number two, will be out of wilderness. Financial wilderness will be out. Sickness and diseases wilderness will be out. When the Spirit come upon us, tunatoka kwa wilderness. Tunatoka kwa jangwa. Geukia mtu mwambie unataka kutoka kwa jangwa. Unataka kutoka kwa jangwa. Unataka kutoka kwa jangwa. Sukuma mtu mwambie unataka kutoka kwa jangwa. Sukuma mtu mwambie unataka kutoka kwa jangwa. Unataka kutoka jangwani ama unataka kudumu jangwani? Unataka kutoka jangwani ama unataka kukaa jangwani? Unataka kudumu jangwani ama unataka kutoka jangwani? Jangwa ya pesa, jangwa ya afya, jangwa ya jamii inafanya jamii yako ikae kwa kiwango kimoja. Ninaomba utoke kwa hiyo jangwa leo. Nasema utoke kwa hiyo jangwa leo. Natangaza kwa hii church, wote walio ndani ya jangwa watoke kwa hiyo jangwa. Nasema watoke kwa hiyo jangwa. Nasema watoke kwa hiyo jangwa. Wote walio chini ya sauti yangu leo watoke kwa hiyo jangwa. Inua mikono, sema Baba. Sema kwa sauti, Baba, kila jangwa katika maisha yangu, sema leo ninatoka. Sema leo ninatoka. Jangwa ya umaskini, ninatoka leo kwa hiyo jangwa. Natoka kwa hiyo jangwa. Natoka kwa hiyo jangwa. Nyumba yangu haitakuwa ya magonjwa. Nyumba yangu haitakuwa ya magonjwa, haitakuwa ya maradhi, haitakuwa ya ukosefu, haitakuwa ya mashida. Natoka kwa hiyo jangwa. Natoka kwa hiyo jangwa. Nimekataliwa ya kutosha, lakini leo ninatoka kwa kukataliwa. Nimekataliwa ya kutosha, leo natoka kwa kukataliwa. Leo natoka kwa kukataliwa. Sema amen. Roho ikimwagwa juu yetu, mpaka roho imwagwe juu yetu, tutatoka kwenye jangwa, kwa sababu jangwa itakuwa msitu, itakuwa shamba lizaalo sana. Kiswahili naweka vizuri, itakuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakuwa msitu. Msitu ndio ukimbiliwa. Kwa nini watu hawakukujangi kwako? Kwa nini upati masimu? Nisaidie na school fees, nisaidie na pesa ya nyumba, nisaidie pesa hospitali. Kwa sababu wewe bado uko jangwani. Hakuna mtu anaongelesha mtu mwenye ako jangwani. Mashida ile yenye hauna, unajua kuna mashida mzuri. When people wanakuambia mheshimiwa, nitafutie kazi, wewe ni msitu. Mheshimiwa, nitafutie school fees, wewe ni msitu. Nitafutie, niko na mgonjwa anahitaji pesa, wewe ni msitu. Niko na safari naenda sina fare, wewe ni msitu. Sasa wewe haulizwi chochote kwa sababu wewe mwenyewe uko jangwa, na yule mtu ako jangwa anajulikana. Watu wengi wanajua. Hakuna mtu anabother na wewe. Mimi sina shida nikipigiwa simu 100 kwa sababu ninajua mimi ni msitu. Mimi ni shamba lizaalo na tayari nimesaa mpaka ikakuwa msitu. So saa zile niko nayo nitakupatia. Oh, sina pesa ya mafuta ya gari, nipatie. Kuna mahali naenda nahitaji pesa ya mafuta. Ukisikia watu wakikwambia pesa ya mafuta, because you are in a forest. You are not an ordinary person. Na huwezi kuwa an ordinary person mpaka roho imwagwe ndio utoke. Roho ikimwagwa juu yako, maroho inaosema kwa jamii yenu hakuna mtu ataendesha gari inavunjika. Mungu anakubariki na gari. Maroho inasema hakuna mtu wa kwenu atajenga mjini, unajenga, unatoka kwa hiyo laana. Kuna watu mko hapa for over 10 years na bado na rent. Ni laana. Narudia, ni laana. Hakuna vile utakuwa town kwa zaidi ya miaka 10 na una kaplot. Aliyekulaani akufe leo. Narudia, Kuna Biblia inasema kwamba nitakubariki mashambani na nitakubariki mjini. Kama hujabarikiwa mjini na mashambani, kuna kitu unahitaji, na ndio inaitwa mafuta. Hakuna vile utakaa Narok zaidi ya miaka 10 hauna mboma, hauna kifuli, hakuna mahali tutakupata. Tutakupata toto leo, next week tukitangaza ushirika Elenana uko hapo. Baada ya mwezi moja tukitangaza ushirika ya Majengo uko hapo. Mpaka tunashindwa wewe unaishi wapi? Na ni miaka nenda miaka rudi. Hauna permanent place. Kwa sababu roho ya vagabond ya kwenu inakwambia hakuna mahali utaishi. Nilikuja hapa nikamwambia Mungu, kama hakuna mtu, na hakukuwa na mtu wa jamii yetu amejenga tauni hii, hakukuwa na mtu wa familia yetu ako na chochote. Nikamwambia Mungu, mafuta lazima initoe. Mafuta lazima initoe. Sitakuwa natoka Narok, ninaishi Narok town na sina chochote. Haitawezekana. Na ikaribu zaidi, one of my friends, Brother Kariuki, alihama kutoka Gilgil, akaja hapa Narok, tukakuwa hawkers pamoja. Tukiwa hawkers akanunua plot. Tunauza socks pamoja na yeye. Yeye alikuwa anauza malimali. Yeye anauza malimali, vikombe vikombe, safuria safuria, plastic plastic, mimi nauza socks. Yeye amenunua plot na mimi bado tunatembea. Nikasema nani aliniroga? Aliyeniroga akufe leo. Nikaenda maombi ya siku 7. Nilipomaliza maombi nikarudi. Nikaanza kutafuta watu wanafanya hiyo kazi. Hapo nikashikana na Bishop Moreu. Tukatengeneza kikundi ya wazee. Tukanunua shamba, tukakatakata, nikapata shares 2. Nikaon ya kwanza, ya pili nikaon, ya tatu nikaon, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Nimeendelea sana. Kwa sababu hakuna vile nitakuwa mjini na sina baraka ya mjini. Mashambani niko na mashambani, ya mjini iko wapi? Hakuna. Kama basi ya mjini hautaki, hama. Toka hapa mjini, enda ukae huko mashambani. Ututengenezee viazi, tutakuwa tunanunua kwako. Juu hapa hatuuzi viazi, hatuchimbi viazi, tunanunua. Leo kwa hii kanisa watu wanaonisikiza, roho ya umaskini lazima muachane. Roho ya ufukara lazima muachane nayo. Mnasikia vile nimesema? Na mafuta ikiachiliwa juu yako, mafuta inakuwezesha kufanya kazi, inakuwezesha kufanya bidii, inakuwezesha kutoka. Nikikutabiria kesho asubuhi unaamka saa 4. Unasema pastor amenitabiria jana. Kwa hivyo leo saa 4 na nikitembea tu pesa pap. Shika mtu masikio mwambie pastor anaongea na wewe, aongee na mtu mwingine. Ukishabarikiwa na mafuta, ukishatabiriwa, ukishaongeleshwa, kesho saa 11 uko morning glory, rasakataya rakataya. Saa 1 kamili uko ofisini. Watu wengine wanakukuta ofisi. Ninajua hiyo hamtaki, maana mnaenda ofisi saa 4. Mungu hawezi kubariki ufifu. Mnasikia? Memayian Enkai enchalan. Ore enkaina pookin nashal nememayian Enkai. Nejo Sirat, ore enkaina nagol naa ninye naitoresho. Mkono wenye bidii unatawala, sio mkono fifu. Geukia mtu mnaoshika masikio mwambie ufifu Mungu aibariki. Na Pastor Kisotu akikutabiria unatoka kwa ufifu. Kama unauza makaa, uza kwa furaha. Kama unauza mahindi, uza kwa furaha. Kama unauza socks, uza na anointing. Ask my wife. Nilikuwa natoka kwa nyumba asubuhi, ninavaa tai, napiga kashati nilikuwa nao pasi. Nilikuwa nimenunua hapo Kandas jioni. Bei ya jioni, bei ya jioni, bei ya jioni, bei ya jioni. Bei ya jioni, bei ya jioni. Nikachukua ile kashati kangu ya bei ya jioni, nikapelekea mama anipigie pasi. Asubuhi naamka, nachukua socks zangu, ninashika kwa hii mkono, naweka bag hapo, nimechapa mpaka tai, Ni viatu nimepiga rangi, natembea kwa soko. Socks, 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 socks. Anasema leta mbili, socks. Lete mbili, socks. Lete moja. Ninamaliza naenda kwa tropical, nachukua dasa nyingine. Naenda kwa maishi, nachukua dasa nyingine. By the end of the day niko na faida 4,000. Na usiku ninalala church maombi. Nakuja napitia kwa mke wangu naoga, nakuja naenda church job. Mera entoki natumia rorai. Hakuna kitu inapatikana mtu akiwa amelala. Shika mtu masikio mwambie hakuna kitu inapatikana mtu akiwa amelala. Shika masikio mwambie lazima ukuwe na bidii. Kwa hivyo ukitabiriwa hautalala. Ukitabiriwa hautakaa. Kwa hivyo ninapokukutabiria kama nabii wako, unaenda unafanya bidii. Geukia jirani, mwambie jirani, mchungaji amesema akikuombea na kukutabiria na kuachilia mafuta juu yako, enda ufanye bidii. Kila kitu unafanya, fanya kwa bidii. Unauza, uza kwa bidii. Unameajiriwa, kuwa mwaminifu na ufanye hiyo kazi kwa bidii. We mwanasiasa, fanya hiyo siasa kwa bidii. Mungu hawezi kukubariki ukisema tu wapendwa, unajua ninataka mnichague, haleluya. Nasema unajua mimi ni mko mzuri. Ehe. Haitafanyika hivyo my dear. You wake up in the morning, unafaa vizuri, unachukua simu yako so and so, tukutane mahali fulani, unakuwa na kikundi hapa, kikundi kingine pale, kikundi kingine hapo, nyinyi mpite hii barabara, nyinyi muende hivi, nyinyi muende hivi. Jioni kila mtu alete ushuhuda yake. Mungu hawezi bariki mtu mfifu. Mungu hawezi bariki mtu mfifu. Uvivu ni pepo. Umaskini na uvivu, they are brothers and sisters. Na mimi siwezi kuwa mchungaji wa watu wavivu. Watu hapa lazima wakuwe watu wenye bidii. Sitaki nikute huko mtu anatembea akiombaomba, he, nilipie nyumba. Nimefungiwa nyumba. Nilipie, ulipiwe mara ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa hata nitakupiga kofi. Na nikwambie ondoka hapa. Unaweza jikuta kweli kwa kona, lakini huwezi kujikuta kwa kona forever. Uko na mikono na uko na akili. Kwa nini usifanye bidii? Kwa nini usifanye kazi yako? Mbona saa zote unataka kutetewa ofisini? Juu umeandikiwa barua, tell us why you didn't attend your responsibilities in the office, why you didn't do it. Mimi najua leo ile mahubiri yangu mnapenda hakuna. Leo nimewapatia ile mahubiri nyingine. Hii nyumba iko na githeri, iko na nyama, iko na maziwa na saa zingine iko na pilipili. Ndio tumbo yako ikuwe mzuri. Shika mtu masikio mwambie leo ni pilipili, tumbo ikuwe mzuri. Tumbo ikuwe mzuri. Lakini nasimama hapa nikiachilia mafuta. Na hii mafuta nikiachilia, kesho enda ufanye bidii. Nimesema nikiachilia mafuta enda ufanye bidii. Sio unafanya mimi niombe nafunga na kuja hapa niseme Mungu bariki watu yangu. Nikisha kukubariki unaenda kulala. Lazima uwe na bidii kwa kazi yako na kazi ya Mungu. Hawa wachungaji ninawaambia hawa, ili Mungu awainue kupitia huduma lazima wasiwe na uvivu. That's why saa 11 lazima wakuwe church maombi. All of us, we must be here by 5 praying and crying to God for these people and for this nation. If we don't do so, God will never bless us. Tutafanana na watu, tutakuwa kama wazee wa kijiji. Mungu hatakuwa akisikia maombi yangu anajibu kwa sababu mimi ni mvivu. Leo naachilia mafuta hapa. Maana umaskini kwa hii church lazima isomange malebo. Lazima umaskini kuonange uko umeenda. Siwezi kuinua hapa watu maskini. Na hii Biblia imejaa utajiri. Hii Bible, hii neno la Bwana ni utajiri tupu. Na hili neno imeproof ya kwamba Mungu anaweza bariki mtu mwenye anafanya bidii, mwenye ako na mafuta kama mimi. Nimebarikiwa na Mungu kupitia hili neno. Nimebarikiwa. I am a blessed man. Nimesema nimebarikiwa. Na sikubarikiwa kwa sababu ya zile mapokezi napokea kutoka kwenu. Nimebarikiwa kwa sababu ya kazi ya mikono yangu.
Mungu ameibariki mikono yangu. Nimelima, ninafanya kazi yote ya ukulima. Nalima mahindi, nimelima mangano, ninalima ng'ombe, ninafanya breeding, kila kitu nafanya. Mungu ameibariki mikono yangu. Na ameibariki kwa sababu amesema kwamba I will bless the work of his hands. Nyosha mkono, sema umaskini. Sema kwa sauti, umaskini na mimi, maji na mafuta. Wangapi anasema nitatoka kwa hiyo pepo ya umaskini? Wangapi anasema nimechoka na umaskini? Come on, are you tired with the spirit of poverty? Wasichana wadogo wale mko hapa mmemaliza shule, unafaa kuwa unasimamisha gari yako pale, unaingia kanisani. Siku ile kijana atakuuliza wa kukuoa, unaweka gari yako, munaenda nyumbani, ama gari zote mbili ifuatane. Mungu ataibariki mikono yako. Dada atasimamisha yake hapa, wewe usimamisha yako hapa. Munamtumikia Mungu kwa furaha. Munamtumikia Mungu kwa furaha. Sio mnategeana, unategea mtu pesa yake na mali ya mwingine. No, Mungu aibariki yako. Mungu aibariki mikono yako. Gari ni ishara ya baraka, sio ishara ya maringo. Siku hizi kanaringa amenunua gari, acha. Si hata wewe ununue uringe. Shika mtu masikio mwambie hii umaskini itakuacha kwa hii church. Siwezi pastor watu maskini. Lazima umaskini hiyo ikutoke kwa kichwa. Sasa sote tunalia. Unalia mpaka December. Sasa sote tu you are crying, you are crying. Ukikuja hapo niambie, man of God, I have a deal. Niko na deal ya 120 billion. Na kuna pesa nataka kuservice nayo. Na hiyo haijatosha. Hata ukiniongezea ni sawa, lakini niombe nipate. Nitakuwekea, nitakupatia. Lakini sio tu hoi ele mashu. Arabaka hiyo kwa sina. Tiaki na kiang'ata osina tua. Shika mtu masikio mwambie osina lazima ikuache. Hauna maneno mengine na yako lelo na yako ele sababu kiyo kanyamali. Ele mikinju. Lazima Mungu atubariki. Lazima Mungu aibariki kazi ya mikono yetu.